Naitwa Engineer Mbonde, ni msimamizi wa huu mradi kutokea Itigi mpaka Isaka, jumla ya kilomita 344. Kazi kubwa ambazo zimefanyika kwenye huu mradi ilikuwa ni kufanya ukarabati kwa maeneo ambayo yalikuwa yamechoka, lakini pia tulifanya kubadilisha reli kabisa, kwa maana kwamba kuna kilomita 45 za kutoka Igalula mpaka Tabora mjini tuliweza kutoa reli zenye paundi ndogo ya 60 na kuweka reli yenye paundi 80 kwa umbali huu wa kilomita 45. Lakini pia tuliweza kufanya matengenezo madogo madogo ambayo kitaalamu tunaita refurbishment, jumla ya kilomita 125 ambazo ziko katikati ya Kitaraka na Malongwe, lakini pia Malongwe mpaka Igalula. Lakini pia tumeweza kufanya ukarabati wa madaraja makubwa na madogo yapatayo 77 katika eneo lote la mradi kama tulivyokuwa tumejionea njiani humo tukiwa tumepita. Tunategemea kwamba huu mradi baada ya kukamilika sasa tutaweza kuwa na treni ambazo zina uwezo mkubwa wa kubeba mzigo kiasi cha kufikia bewa 40 kwa wakati mmoja. Lakini pia tunategemea kwamba mwendokasi utaongezeka. Kwa hiyo ule muda wa kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora utapungua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu treni zetu zitakuwa zina uwezo wa kwenda mwendokasi wa kilomita 70 kwa saa, tofauti na ilivyokuwa hapo awali ilikuwa inatembea kwa kilomita 35 kwa saa. Lakini pia mradi huu umewezesha watu kupata ajira katika eneo ambalo mradi umepita, kiasi kwamba tumeweza kutoa ajira kwa Watanzania wenzetu 2266 na watu 260 kutoka mataifa ya kigeni ambao walikuja kama ma-expert. Na gharama ambazo zimetumika kwenye hii eneo la Itigi mpaka Isaka ni jumla ya bilioni 87 na milioni 248 laki tano na pointi hivi. Ndio gharama kubwa ambayo imetumika kwenye huu mradi. Tunategemea baada ya huu mradi kuwa umekamilika, sasa tutakuwa tuna uwezo wa kufunga treni zenye uwezo wa kubeba mabehewa mengi zaidi kufikia 40 kuliko ilivyo hivi sasa ambapo treni nyingi zinafunga mabehewa chini ya 20. Lakini pia tunategemea kuongeza mwendo kasi ambapo treni zetu zitakuwa na uwezo wa kukimbia kwa spidi ya kilomita 70 kwa saa, tofauti na ilivyo hivi sasa inatembea kilomita 35 kwa saa. Lakini pia tunategemea sana kwamba kutokana na huu mwendo kasi kuongezeka, basi hata muda wa kusafiri kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine au kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora utaweza kupungua zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Usalama umeimarishwa kwa sababu sasa hivi tumetumia paundi 80. Hiki chuma ni kizito na hii reli imetengenezwa katika mfumo wa uchomeleaji. Mwanzo tulikuwa tunaunganisha reli kwa kutumia joints. Sasa hivi hii imechomelewa, tunaita kitaalamu continuous welded rail. Kwa hiyo maana yake ni kwamba usalama wake umeboreshwa na umeimarika zaidi ukilinganisha na ilivyokuwa pale mwanzo.
Kana yako ndani ya uwezo wenu, lakini yapo ambayo hayapo ndani ya uwezo wenu. Sisi kwa kutumia dhamana tulionayo kama wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa tutalishauri taifa. Sasa nianzie yale ya kitaifa. Kwanza niwapongeze kwa dhati sana meneja na wasaidizi wako na wote directors kwa kazi mnayofanya ya kulinda miundombinu yetu ya reli. Kuna matatizo mengine si yenu. Kwa mfano, master wangu hapa sijui kama ana watu wangapi hapa peke yake, genge haipo. Kwa sababu mimi kama nilivyoeleza hapo awali, nimekulia chini ya reli, nimekaa maisha yangu mengi hapo kwenye reli, naifahamu. Zamani hapa master ingekuwa na watu kwanza, yeye kama station master ingekuwa wawili labda wa mchana na usiku kwa station hapa, ingekuwa na pota wakati ule au pressman, ingekuwa na genge karibu ambalo linafanya usafi hapa. Kwa hiyo mimi hoja yangu ya kwanza kwa shirika la reli ambalo la kitaifa ni kuwaomba shirika la reli warudie utaratibu wa kuimarisha magenge. Magenge haya yatasaidia mambo yafuatayo. Kwanza, yatafanya ulinzi wa usalama wa reli. Kama zamani kulikuwa na mtu anaitwa kimeni anatembea na funguo yake kukagua kuona panapolegea. Lakini pili, watasaidia sana ulinzi kwa watu wanaovamia maeneo ya reli. Sasa hivi wanalima chini ya matuta ya reli, ni kwa sababu hakuna wa kuwashtua. Master huyu hawezi kuondoka mpaka kule karibu jeshini kuona watu wanaolima, lakini wakiwekwa wale magenge man wanaweza wakaona kila siku wakawaziwia wale wanaolima karibu ya reli, lakini wale wanaopitisha mifugo.
Na kusaidia usafi wa reli. Kwa hiyo ndio ushauri wangu wa kwanza. Lakini ushauri wangu wa pili ni kurudisha treni kwenye utaratibu uliokuweko zamani. Taratibu treni ilikuwa na sifa zifuatazo. Moja, ilikuwa inaenda kwa wakati. Hilo ni muhimu sana, kwamba ukienda saa hii utakuta treni, ukichelewa basi. Sisi kule kwetu Nyamwezi ya chini kule tulikuwa treni ambayo tunaomba haina wakati ilikuwa ya Mpanda. Na watu walikuwa wanataniana kwamba huna kanuni kama treni ya Mpanda. Ile ilikuwa inaitwa haina kanuni. Lakini treni zingine zote zilikuwa za utaratibu wake. Kwa hiyo nafikiri ile miundombinu iliyokuwa iko zamani ya usimamizi wa reli irejeshwe ili kuifanya reli yetu iweze kudumu. Hilo ambalo nilikuwa nafikiria. Kwa maana hiyo lazima tukubali kuongeza ajira. Watu waajiriwe wenye fani zao, lakini watu waajiriwe walio majirani kwa ajili ya kulinda ulinzi. Msingi hapa ni ulinzi tu, vinginevyo kazi hii nzuri tuliyofanya reli itapotea. Lakini kwa ujumla niwapongeze kwa jinsi mlivyo, na sisi tutaendelea kuhamasisha matumizi yetu ya reli. Usafi wetu wa njia zetu unategemeana na nguvu mlizonazo. Sijui DC wa sasa ana nguvu kiasi gani ya kuajiri vibarua, lakini ni vyema wakaajiriwa vibarua. Ushauri wangu wakatumika vibarua walio kwenye maeneo inayopita reli, kwa sababu akifanya kibarua cha kufyeka akalipwa 50,000 kwa wiki au 60, atakuwa na imani ya kuendelea kulinda kwamba nitapata tena kibarua msimu unaopita. Kwa hiyo katika usafi ni vizuri sana tukawatumia wanakijiji wenyewe katika kipindi hiki tulichonacho. La mwisho ni kuombe watumishi wetu wajenge uaminifu. Bado kuna watumishi wengine hawana uaminifu, wanasaidia kuhujumu. Kwa sababu mimi bado siamini kama kuna mtu atakuja ataiba mafuta diesel ya treni bila kushirikiana na dereva au wafanyakazi wa pale. Lazima ama storekeeper ama mfanyakazi yoyote ameshiriki. Kwa hiyo tufikishie salamu kwa watumishi, wasihujumu kabisa mali za shirika letu, sababu bado tunalihitaji kwa kweli. Kwa matumizi ya sasa, kwa uchumi tuliokuwa sasa, reli ni muhimu sana. Na mwisho, na sisi tutawathibitishia ili muweze kufanya kazi. Sisi ni eneo kubwa la wakulima na mbolea nyingi ya tumbaku inakuja kwa magari. Bado chama tunaendelea kusisitiza kwamba mbolea zetu zote zije kwa treni ili matreni wapate masoko wapate biashara ya kufanya, sababu reli tunayo. Tunawashukuru kutupa ofa, wengine hawajapanda mototoroli tangu kuzaliwa wamepanda, na sisi tuna siku nyingi tunarejea. Asanteni sana.
Kama zamani, nyinyi mnamuunga mkono. Nyinyi ni watu wa karibu ambao mko karibu kila siku kwenye shughuli za kila siku za TRC, kwamba mtatusaidia na sisi kwenye ilani yetu ya chama nadhani imeeleza kabisa kufufua mashirika. Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono ili kusudi wananchi wapate huduma inayostahili. Lakini lingine, mtoe huduma kwa kisasa zaidi, mtumie hizi electronic na nadhani mmeshaanza kwa upande wa tiketi. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawashukuru kwa kazi mliyofanya. Baada ya kusema, tunaomba ruhusa kama tutaruhusiwa.
Labda moja tu nyinyi, kwa sababu mnafanya
Chama gani kiboko? Oh, chama gani kiboko? Nauliza chama gani kiboko? CCM inafanya mengi, chama kinafanya mengi, chama oh. Hii ilani ya chama, ilani ya chama oh. Oh, chama gani kiboko? Achagua, chagua, chagua, achagua Chama cha Mapinduzi, achagua, oh, chagua, achagua. Oh, Magufuli ananguruma, mwenyekiti ananguruma, baba ananguruma, John Pombe ana ona ni kiboko.
CCM, CCM.